Na ziko sababu ambazo ukitizama ni kama za kawaida, lakini pia nazo ni sababu hasa kwa watu wengine kuingia kwenye mkumbo au kwenye kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo ziko sababu nyingi. Ziko sababu kama vile kwamba yeye alikuwa ana tabia ya kuwatani na kuwazungumza vibaya maulama wa ahli sunna. Katika watu waliowadhulumu mashekhe maulama wa ahli sunna ni Yahya al-Hajuri. Bali huenda haya ambayo yanamtesa sasa hivi, yale ambayo anahangaika nayo sasa hivi, akawa hana amani na kabuli ikawa hakuna, huenda ikawa ni kwa sababu ya dhulma alizozifanya dhidi ya mashekhe na maduati wa kisalafi na wanafunzi wa kisalafi. Kwa sababu ni kama alivyosema al-Imam Abu Hatim ar-Razi, alamatu ahli al-bid'i alwaqi'atu fi ahli al-athar, alama za watu wa bid'a ni kuwagusa vibaya, ni kuangukia kwenye kuwasema vibaya watu wa hadithi ahli sunna. Sasa maulama